Big Laughs. Glad you could join us here today. Now, on Sunday, we are back. We really thank God. We thank the president for opening up the economy. And so after nearly 2 years, we're getting back to the Big Laughs. This is not just show. These are Big Laughs. Of course, I'll be hosting the first one. So right here at Quiver, there's a lot of that has been going on for the last 1 month, trying to change this place to look like an auditorium. It's a lot of work, and we thank God we are in this place. Something else that's happening on this weekend is my birthday. So
Sharing the birthday with the president.
welcome to fifth floor. Yeah,
Hey.
which fifth vlogger? I'll be telling you how old I am then. Nasimeko mkihesabu. And so it's a big one. And the idea behind Big Laughs is very different from Churchill Show. This is an African idea. And so we'll be sharing with you the vision behind the Big Laughs on Sunday. So we are excited about the first show right here at Quiver. Thika Road has always welcomed and treated us very well. So that's why we decided to bring the Big Laughs around here. Kwa sababu ni neighbor, my neighbor, majirani.
Majirani. Adoa nyumba.
Yeah, so, and we're excited, we're looking forward. Everyone will be here, and it will be looking very different from what you see here, even from the arrangement of seats, and the experience is the same. If you've watched on the roads, then you know what you're talking about. So it's a lot of work between now and Saturday and Sunday. Tumemaliza.
Bwana Mwalimu, the chief hapa Plug TV.
Yes.
Ningeuliza mbona umechagua hii area na si kwingine?
Plugged. Naam. Aha. Plug TV. Asante sana kwa hilo swali, ningependa kulichukua binafsi. Kama nilivyotanguliza kusema ni kwamba awali tulipokuwa tukifanya zile Churchill Show on the Roads, tulikuwa tupata makaribisho mema sana na mazuri sana kila mara tukija eneo hili. Kwa hivyo tukasema kwa kurejea itakuwa jambo la busara na muhimu hapo talete show ya mwanzo hapa. So we love the reception na ndio manake ndio kwanza.
Hiyo Bwana Churchill, kuuliza tu labda itakuwa show inafanyika hapa ama itakuwa ni hiyo ya kwanza tu ya
Kwa sasa twakusudia kufanya show tatu hapa kabla mwisho wa mwezi, before December 31st, ambayo itakuwa pale Garden City. Hiyo ni ila kuvuka mwaka, lakini hapa ni kila mwezi, alafu Disemba tuna show mbili, moja ya kawaida na nyingine tunaita Samabani. So hapa tufanya show tatu kwenye huu ukumbi, ndio maanake haya mabadiliko unaona hapa ni
Tumia Kiingereza tumia. Kiswahili chambilecho ndio kukwama.
yatastawi kwa muda kiasi.
Yaani chururu si ndondondo.
Naam. Naam.
Big Laughs iliyoko hapa.
Naam.
Tunaona ukifanya Churchill Show zimekuwa zikitembea different counties.
Naam.
So my question is, what is so different? What is so different between Churchill Show? Nini inaleta tofauti sasa kwa game?
Yeah. Kuna mambo mengi sana. Mwanzo during COVID umeona kumekuwa skits zimekuja zikakuwa kubwa sana. So we involve in that. Also kuna new segments tuta introduce kwa the live recording. First of all, it is a stand-up comedy. Stand-up huwa ni tofauti kila wakati. Kwa hivyo then we start doing specials, special ya Sleepy, ya Otoyo na wengine zile za kizungu, and there are new acts also coming up, new talents coming up on stage. So tunaanzia male tulitoka, tukijenga tukienda mbele. Naam.
Bwana Churchill, another question. Naona umeleta wacheshi tofauti and some new faces.
Naam.
Are they the only ones who on board ama kuna wengine pia you are aspiring to bring on board pia?
Kuna wengine watakuja baadaye, wengine ni surprise acts pamoja na musicians, and that's why we calling it, it's an experience. This time round it's an experience, Big Laughs experience. Naam.
Question.
Very much like to ask you 77 questions.
77 question mtu mmoja.
Yes. Very rapid, yes, but I'll only ask one question. What is your big vision for Big Laughs?
Yeah.
What do you hope to
Yeah. Okay, yeah. We want to create our own little Netflix as a continent where we can export our laughs elsewhere. Because if we are laughing and watching Indian movies, what stops Africa from sharing our content to the world?
Yes.
That's it. Yeah.
Churchill
Naam.
Churchill show
Naam.
inakuja, je, ni feeling ama
Naam, hii si ya television kwa sasa. Hii ni ya uje uexperience, alafu tusubiri tena mwezi ujao. Actually, what's happening ni kama tunarudi where we started with Ridiculous. We used to do the show once a month. So we build up content for a whole month. So when you come, it's once a month. And then you have to wait for the next one. So you have a whole month to prepare. Tulikuwa tunafanya Churchill Live and Churchill Show every other week. So now we might not have to go there. You have to build it again. When you've taken a break for over 2 years, I want to call the rudiments of the industry dictates you build it again slowly. I would have wanted to start, tuko hapa Kakamega, tuko Mombasa, watu 10,000, hapana. You start again, you build, you build, you build again. That's why you build sustainability and longevity for a while. Usianze juu alafu ikuwe sasa ni shida ku maintain hiyo speed na pace. Naam. Naam.
So
Yeah. Naam. Kama nilivyotangulia kusema, not only hata wale wanafanya skits, akina Mulamwa, Terence ambaye alikuwa anaandika mistari hapa nyuma. Sasa unaona ametokezea kabisa na mke wake Emily ambaye wote walikuwa wanafanya back office ya Churchill Show Laugh Industry. And so lazima hao pia wapatiwe nafasi ya kuwa part of the show, because you cannot ignore an idea whose time has come. And the skits have shown that during COVID, that's what Kenyans want, and indeed the rest of the world. So it will be exciting to see this content coming up. And also it will be interesting to know that when we were used to do the skits with Ridiculous, see what they are doing, sio kitu mpya. We used to do it way back with Ridiculous. It's only that it's taken so long, and because of social distancing and all that, we have new talents that have come up, and it's so amazing to see what Mulamwa,
Crazy Kennar.
Crazy Kennar, na wale wengine wote, all these amazing emerging talents come up, and you guys have helped them grow, and that's what we want. That's how you grow the economy. So soon they'll start getting paid from YouTube and all these other platforms. Yes.
Bado journey series
Naam. Journey series itaendelea, manake sasa hiyo ni content tofauti sana, manake hizo ni za interview na target audience wake. So lazima sasa tutafutie sasa stand up mahali kwake, watoto lazima watafutiwe mahali yake, animation, skits, puppetry. Like now for the first time we have a puppet with Nelson. Nelson is doing puppetry. And do you know Nelson? Ama mtamfahamu hiyo siku. Anafanya
Anaitwa ventriloquist.
Ventriloquist. Hallelujah. He's a ventriloquist. Yeah. Naam.
Hii ni kando na Big Laugh. I'm asking about comedian.
Titi.
Comedian. We know you support young talent wana.
Yes,
So my question is very direct. Mbona hujawahi leta kwa mfanye interview?
Ataletwa wakati wake utafika, atakuja. Hata huyu bado hajafanyiwa. Hata awe kila mtu ana wakati wake. Titi Comedian pia atafika na atakuwa interview. Na pia watu wana request, ungependa kuona so and so, tungependa. Alafu there is a whole team that looks at it. Why do we need this guy? Why do we need? Na ana wakati mwingi sana, tutamleta. Ana talent sana kibao yule kijana. Naam.
Swali lingine hapa.
Naam.
Kabla nimwachie captain azungumze. Mimi nimezungumza kweli eh?
All the comedians normally refer you as the father of comedy in Kenya. How do you feel being mentioned or rather called as the father of comedy?
Pasta yangu aliniambia mwanzo kabisa nikuwe nakubali kuitwa baba. Na baba ni moja. Sasa wacha niseme mimi ni jukwaa tu, mimi ni mwalimu. Mwalimu msomi ambaye bado naendelea kusoma kila siku mambo ya hii sanaa. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amenipatia hiyo platform ya sisi wote kuweza kukua. The same was given an opportunity by Ridiculous, Bob Nyanja, NTV na wale wengine. So tuna grow pamoja. Very soon hii Big Laughs, hata mimi nita step back, wengine waweze kuhost. So it's not about Churchill Show, it's about others. In Uganda, Tanzania, Sleepy umeona akifanya kipindi yake, Bosi Bosi hapa, everyone has a show here. So slowly as we progress. Now,
All right, mine is in regards to Titi Comedian.
yeah.
Yes, he's about 5 years, right? Yeah, what does comedy really, really mean to you as Churchill? If a 5-year-old was to ask you, what is comedy, how would you explain it to such a 5-year-old?
Yeah. It's food to the soul. Yeah, if you see what Emanuela is doing in Nigeria, and I remember when I was in Joburg with Angela McKnight, and he was creating that brand for Emmanuel. It's for that girl to be able to speak to the world, for Titi to be able to speak to his generation. So kuna generation ata grow now, kuna generation may grow now, because every generation has its own Joshua. So lazima awasilishe yale mambo ambayo watoto pia wanataka kusikiza. Naam.
Good on that. Hao young comedians, kuna pia wasanii wa comedy, sijui kama umewasikia. Are you maybe having plans kuwaleta Kenya?
Naam, ndio sababu tunasema tunataka kutengeneza channel ambayo kila mtu atahusika. Yeah, so everyone will be involved. Everybody will be part of it. The big, big Laughs TV, radio and stuff. Yeah.
Churchill, kwa majina anajulikana kama Kideo, anafanya kazi na SPM Buzz. Eh?
Yeah.
Ningependa kuuliza hii swali regarding Big Laugh.
Yeah.
Uliguzwa na roho ukaamua kukuja Big Laugh because mambo ilienda mbaya kwa wasanii ama uliamua liwe liwalo Big Laugh itakuja?
Mwanzo kabisa wasanii wamekaa siku nyingi sana kabla ya kufanya show. And normally what happens is if there is no big show that's happening, hata hizo endorsement unaona, hata hizi makasi za MC nini, inakuwa shida sana, manake unapotea kwa macho za watu. So mwanzo tulizungumza nao, tukakubaliana liwe liwalo, lazima turejee tena uwanjani, na ndio sababu sisi wote tumekuja kushikana mkono tuweze kuanza, alafu sasa safari iendelee kuanzia hapo. Na hapa hakuna COVID nyingine yarejea.